Wacha tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo mtakatifu uishie milele na milele, tunakutukuza kwa ajili ya mchana wa leo. Imefika kipindi cha neno lako Mwokozi. Tunakuomba Mungu ukashuke na nguvu zako za ajabu katika maisha yetu, na tukikaa kuacha kusikiza neno lako, tunajua ya kwamba shetani yeye analeta mafarakano yake, na tumesimama na kuvunja nguvu zake zote zikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Mapepo yote ya uchovu ikatoroke, nguvu zote na ngome zote ibilisi ikatoke. Bwana, tumekualika maraba Bwana, mtumishi wako akisimama kuachia neno Bwana, mfunike na mpake mafuta kwa ajili ya mapenzi yako Bwana, akanene na mioyo yetu, tukasikia utamu wako katika jina la Yesu Kristo. Tumesimama na kuvunja mapepo ya uchawi, nguvu zote za uganga, mapepo chini, mapepo yote ya Illuminati, mapepo yote ya kilo ya Mola, tumesimama na kukataa katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya uso wako. Tumeweka vyombo mikononi mwako Mungu. Bwana, e Bwana, mtumishi wako akisimama kwa ajili ya kuvitumika, ukavitakase, ukavifunike na damu ya Yesu Kristo, ili tukasikie mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha mapenzi yako akatendeke, wacha ushindi na uwezo kulingana na mapenzi yako Mwokozi, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini Bwana. Tupige Yesu makofi tuseme amen. Haleluya. Tigatoe morandiri baga kwanera ring'ana ria Nyasaye ase chingaki echi na chingaki nabiro twaregana ring'ana ria Nyasaye. Asiga mtumishi wa Bwana, karibu kwa ajili ya kuleta neno la uzima katika maisha yetu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimiana tu hivi. Amen. Hiyo inamaanisha tuko pamoja Tunaposalimiana tunaona kwamba mawazo yako yako nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya wenzetu wametembea kutoka lile kanisa naendanga Entange. Wacha niwalete mbele watusalimie kidogo, tuingie katika neno la Mungu kwa dakika moja tu, mwajue hao ndio naendanga kwao. Huyu ni pastor mwenzangu, anahudumu kanisa la Nyamasege. Siku ya leo amekuja hapa. Kwa hivyo wacha asimame tu hapa awasalimu. Wako pamoja na yule wako nyuma, atawaambia yeye ni nani. Wewe kuja tu, watu wametoka lile kanisa. Hata huyu mtu mwenye tumeona na kamera atajitambulisha kwenu, mjue yeye ni nani. Anapiga picha kwa watu wasio wajua ama msio mjua yeye ni nani. Kwa hivyo ni vizuri mjitambulishe. Kuna microphone hapo. Karibu sana, mwambie kanisa hili ni kanisa la Nduru, jitambulishe.
Nyasaye abakwe. Haleluya. Ritang'ani namotogire Nyasaye ase eng'encho abeire omuya, yagerire twaikire ase ekanisa eye, ase eng'encho ya ogocha gosanga amo. Nonye ntwabatebeti ng'a ngocha tore, Nyasaye bwanchire twabeire amo. Ase amarieta, Tabitha Bosibori Ochuku, korwa Entange, omong'ina bwa ekanisa. Moseseniwe sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nyasaye ni muya. Mungu ni mwema wakati kama huu. Bwana asifiwe sana. Tumeingia hapa kwa ghafla. Pastor hatukukujulisha ya kwamba tunakuja.
Karibu sana.
Tumeingia tu ghafla, ni kwa sababu tuko na safari kidogo. Mwenzetu alipopata ajali hatujaingia kwake kuona yule mgonjwa. Ndipo huyu mwenzetu anafanya kazi akasema ya kwamba leo ndio hapo na nafasi ili tutembelee mwenzetu. Sasa tulipanga safari katika siku ya leo na tukaona ni vyema tufanye ibada katika kanisa la Nduru ndio tuelekee, tuko na safari kidogo. Bwana asifiwe sana. Nimefurahi sana kuona yule mama akiwa katika kanisa. Mama nisalimie sana. Amina. Na wengine nimeona nyuso mpya katika kanisa la Nduru. Kwa hivyo hata nyinyi mbarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hili ni kanisa langu. Hapa ndio nilianzia kuhudumu, na huyu ndio pasta wangu aliyenikuza katika kiroho. Bwana asifiwe sana. Tulianza na yeye kazi tukiwa huko mahali tulikuwa tunafanyia huko kwa ofisi ya sijui ya serikali, ndipo Mungu akafanya mpango ndio tukakuja mara hapa. Kwa hivyo nilipotoka kanisa hili ndipo nikachukuliwa huko Nyamasege ambapo ninahudumu mpaka wakati huu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nimeonelea ya kwamba wacha nikuje katika siku ya leo, nikuje kusalimia mzazi wangu. Bwana asifiwe sana. Gaki omuntu naro ore bomo ibuli oye. Ngese goikaji chache korora bomo ibuli oye naki. Ache korara mukwani. Kwa hivyo mzazi wangu nimekuja kumtembelea, ingawa ilikuwa ghafla, lakini nitakuja.
Amen.
Hii ilikuwa tu ni kupita. Siku nitapanga, nitakuja.
Amen.
Nikae hapa hata siku tatu. Tupate semina kidogo, tuelimishane. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa baraka, wacha tubarikiwe sana. Kwa hivyo kwa majina naitwa Pastor Peter Ochuku.
Kwetu kuzaliwa ni huko Ntanke na mahali na hudumu ni huko Nyamasege. Hapo ndio na hudumu, tunafanya kazi na mwenzetu hapa katika ofisi moja, ndipo nimeonelea ya kwamba wacha Mungu abarikiwe. Kwa hivyo katika imiso ya siku ya leo naenda kuambia ya kwamba tuko na mmoja wetu ambaye wengi wenu huwa mnamuona, wengi wenu mnamjua, bande mumanyete, bande mumoroche, lakini mumaete ng'aning'o Yesu abakusana omonyore nonya marambe iga okokagang'a na omonto omwao Yesu abakusana, lakini nere oria noo tore komo igo oyo minto gakora ase station ye iga arenge ase station ye radio ekoroku Kisii FM, agacha agasuka ake akaenda rero ne TV agokora mana abakusana orimo okoigwa ng'a omogere mwanya korora omogere omoigwa more aki muri gotegerera radio nonya ne TV nkobeka more getembe getembe chochi tori korategerera getembe korabeka ore estation nere egochaka egepindi nkero ng'a tibe yong'e nsa ngapi gegochaka omaete kegochaka saa 10 mpaka saa 2 chia botuko, saa 2 ng'ako okonyora chire naro okorokwa omogere ngokwana arere bweka, atajitambulisha yeye mwenyewe, tuko na yeye katika siku ya leo. Wacha akuje ili ajitambulishe. Moro roko nyakubwata bwa.
Pendwa, tumejuana nao, tunafanya kazi pamoja, wametutembelea sisi, wamesema wamekuja kighafla, walikuwa shughuli, lakini wametutembelea kwa sababu ni wapendwa wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sisi tunawaambia karibu sisi nyumbani. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wamesema mambo mengi ya kutuhimiza, na wakati huu nataka nilete neno la Mungu tukaweze kubarikiwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Asubuhi tulijifundisha ya kwamba uovu tulijifundisha ya kwamba ghadhabu ya Mungu imetiririka kutoka mbinguni juu ya uasi wote wa wanadamu wanaozuilia ukweli wa Mungu na uovu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukaona ya kwamba sita mwanadamu anaokaa nayo ni kwa sababu anatenda uovu, na huo uovu unaleta laana, na hiyo laana ndio mateso ya sasa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kusoma kwamba mchana wa leo tunaenda kuangalia neno la Mungu linalotuambia ya kwamba matendo ya Mungu ni mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mungu ni mafumbo, tena ni ajabu, watu wapumbavu ama wajinga hawayajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kujitahidi kuwa na hekima ya Mungu ndio uweze kujua mafumbo ya Mungu, kwa sababu kuna mambo Mungu anayoyasema ukiangalia na macho unasema hayawezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Mungu yote yanawezekana. For example, Mungu akamwambia Abrahamu, alimjaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoe mwanao wa kipekee Isaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mlima mmoja awe sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fumbo, Abrahamu kwa sababu ni mtu aliyemcha Mungu, akamwamini Mungu na akajua Mungu yupo, akatoka na akaenda kufanya vile Mungu alipomwagiza. Walipokuwa safarini wakienda, yule kijana akawa anamuuliza, baba, tazama tuko na moto, tuko na kuni, lakini kondoo ya sadaka siioni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Abrahamu alisiti kumwambia yule kijana, Mungu atatoa sadaka, Mungu atatoa sadaka, kwa sababu Abrahamu alimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa habari ndugu ambaye amezungumzia habari ya Abrahamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na jinsi aliishi miaka mingi bila kuwa na mtoto. Na hata asubuhi ya leo nilikuwa nimemisa huyu ndugu, nikamwambia Abrahamu alipoitwa na Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana, aliitwa akiwa hana mtoto, na Mungu akamwaitia baraka ya kwamba nitakubariki.
Amen.
Lakini kila wakati Abrahamu alikuwa anapoomba mbele za Mungu, bila huyu ndugu alikuwa anasema Abrahamu alikuwa anaomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndio nilikuwa namwambia ya kwamba Abrahamu alikuwa ni mwombaji. Ikafika wakati neno la Mungu likamuuchilia nani? Abrahamu, kumwambia ya kwamba mimi ni thawabu yako na ni ngao yako, sitakupungukia, kuwa mkamilifu mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Abrahamu akamwambia, tazama Bwana umeniambia utanibariki, lakini siku zote naenda bila mtoto, na aliye katika nyumba yangu huyu Elieza wa Dameski ndiye atakuwa mrithi wangu. Na Mungu akamwambia, hapana, mtoto atakayetoka katika tumbo yako, katika kiunoni mwako, ndiye atakuwa mrithi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na huyu mtoto alipopatikana baada ya miaka kuitwa, Abrahamu aliitwa akiwa 75 years. Na alipopatiwa mtoto alikuwa miaka 100. Ilimpita Abrahamu avumilie miaka 25. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo miaka 25 alipotulia, na Mungu akaja akambariki. Na baada ya kubarikiwa na huyu mtoto, Abrahamu sasa akawa anajua niko na mrithi. Na Mungu akamwambia Abrahamu, toa mwanao wa kipekee unampenda sana katika mmoja wa milima atakaye kuonyesha awe sadaka ya kuteketezwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanatuambia kwamba Mungu afurahii tunapolia tukiteseka. Mungu afurahi tukilia. Mungu afurahi na mateso. Ndio sababu anatuambia njooni kwangu wenye mmelemewa na mizigo na kusumbukana, nami niwapumzishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu huyu anahitaji ukao ukipumzika, anahitaji ukao ukifurahia, anahitaji ukiwa ukistarehe. Bwana asifiwe sana. Tena hatataka kuleta shida mbele zako, kama vile alipomwambia Abrahamu, toa mtoto. Mwisho wa hilo neno ni kwamba walipofika kule mlima, Mungu alimngojea, akapanga madhabahu, kaweka kuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa akashika yule kijana akamfunga vile Biblia inasema, akamweka juu ya ile madhabahu na juu ya kuni, kanyoosha mkono aende kutoa kisu ili amchinje sawa na agizo la Mungu. Ndiposa akasikia sauti kutoka nyuma ikimwambia, Abrahamu, usitende huyo kijana jambo mbaya. Kule kuangalia nyuma, akaona kondoo imefunganiwa pale. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia mafumbo ya Mungu. Maneno ya Mungu ni mafumbo.
Yes.
Ni mafumbo. Mwenye akili ndiye atakayefumbua. Lakini ukiwa tu mjinga utaona kazi ya Mungu ni ngumu na haiwezekani. Utaona mbingu ni mbali, sitakwenda. Lakini kwa imani, walio na imani, walio na hekima ya Mungu, hawa ndio watakaorithi uzima wa milele. Tupige Yesu makofi mazuri. Amen. Nataka tusome Zaburi 92 mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Psalms chapter number 92 verse 4, 5 and 6. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Mawazo yako ni mafumbo makubwa, na mtu mjinga hata hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mtu mpumbavu, mtu mjinga hayatambui hayo, wala mtu mpumbavu hayafahamu. Maneno mawili, mtu mpumbavu na mtu mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika hili jambo tukisoma Kiingereza, mtu mmoja atusomee Kiingereza tuone there is foolish and what. Soma Kiingereza. Tusomee Kisii. Somere Keusi.
Kegusia gegoteba kobimanya
Egagoteba omonto omoriri takonyara kumanya, noyo otari n'omong'aini takonyara kumanya amang'ana bunayo.
na oyo otari nobong'aini takonyara komanya amang'ana buna ayio. Amen.
Mwana noitwesa bakusana.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo hapa tunahitaji tusikie na tujue. Pole. Tunahitaji tujue. Mungu ametuita kutoka giza, ametutoa kwenye giza.
Na huyu Daudi mwenye ameandika Zaburi ni mmoja wa wanadamu kama mimi na wewe. Ni mtu wa damu na nyama, sio malaika. Lakini ajabu ni kwamba amefunuliwa siri za Mungu. Na hizi siri kufunuliwa ni kwa neema tu ya Mungu, sio kwa akili ama hekima ya mwanadamu. Na ni kwa sababu ya imani aliye nayo. Ukiwa na imani, neema ya Mungu itakujalia ili uweze kujua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Neema ya Mungu ndiyo itakuleta na hata ujue Mungu amepangia maisha yako namna gani. Biblia inasema ya kwamba Mungu anajua mawazo anayetuwasia, kama vile ameandika, anajua mawazo anayewasia wana wa Israeli. Wakati huo anasema ninayajua mawazo anayowawazia nyinyi, walikuwa utumwani, walikuwa utumwa kule Babeli. Ni watu walikuwa utumwani, walikuwa wamewaza na kulia. Hapo tunaposoma ndio tunaona imeandikwa katika kitabu cha Zaburi 137, wakiwa kule utumwa, maandiko yanasema tulipokuwa tukikumbuka Sayuni tulikuwa tunalia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walikuwa utumwani pale, walikuwa wakitundika vinubi na vinanda katika miti Babeli. Wanapokumbuka Sayuni wanalia, na hapo ndio wale waliowateka nyara, watekaji nyara, wao walikuwa wanakuja wanawaambia tuimbie moja wa nyimbo zile mlikuwa mkiimba kule Sayuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio wanasema tutaimbaje wimbo wa Mungu katika nchi ya wageni? Wakashindwa kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo hapo kulitokea manabii pale katika utumwa, lakini walikuwa ni manabii wa uongo. Walikuwa wanaambia ya kwamba Mungu amesema karibuni mtatoka katika utumwa, karibuni mtaenda kule Sayuni, mwaenda kufanya kazi ya Mungu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio Mungu akasimama na Yeremia akamwambia, ambia hao watu, ninayajua mawazo ninayowawazia, sio mawazo mabaya, bali mawazo mema ya kuwapatia tumaini katika siku zenu zijazo. Na hapo ndio Biblia inawaambia hawa watu waliokuwa utumwani waendelee kuombea uzuri wa huo mji, waendelee kuombea amani ya huo mji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia, wako katika utumwa, lakini wanaambiwa Mungu anawawazia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu mpumbavu hawezi kuona ya kwamba mipango ya Mungu ni mizuri ukiwa katika shida. Nataka nikwambie, shida ndio inafanya mtu aweze kumkaribia Mungu kwa njia ya maombi. Shida inakufanya utafute msaada wa Mungu ukiwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi anasema ya kwamba kwa kuwa umenifurahisha Bwana kazi yako, umenifurahisha Bwana kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu Daudi kuna jambo limemfanya aseme Bwana umenifurahisha kazi yako. Unajua kuna vile unaweza ukafanya jambo ukajisifu. Kuna vile unaweza kuwa katika shida usijue aliyekutoa katika hiyo shida ni nani. Ni vizuri kujua ya kwamba aliyekuingiza kwenye shida ni Shetani, lakini mwenye kukutoa katika shida ni Mungu peke yake, ambaye hafurahii uwe katika mateso. Daudi ndiposa anasema nimefurahia kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mambo Mungu anayatenda na hata ukiangalia usipokuwa na hekima hautasema ni Mungu. Kama vile nimesema, Mungu alimwambia Abrahamu aende kumtoa mwanae kipekee awe sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Abrahamu alikuwa na imani Mungu atapeana sadaka. Walipofika pale mlimani, Mungu akatoa sadaka. Wacha nikwambie, kama Abrahamu angemwaminia Mungu, angesema hiyo kondoo tu ilipatikana kimiujiza. Angesema hiyo tu kondoo imepatikana kwa sababu ya tuseme ni kibahati. Lakini hakuna kibahati popote pale katika kazi ya Mungu. Katika Mungu ni Mungu anayotenda miujiza.
Ni Mungu anayetenda mambo yale yasiyo ya kawaida. Hata mwanadamu ukifikiria unashindwa. Ndiposa maana wale wasiomjua Mungu, Biblia inasema mtu mpumbavu hawezi kufahamu mambo hayo Mungu anayoyatenda. Unaweza kujiuliza, kwani hii kondoo imejifungania hapa ilitoka wapi? Ni nani alileta? Alikuwa anajua Abrahamu atakuja kutoa Isaka sadaka ili alete hii kondoo. Ni nani? Yule asiyejua Mungu. Mungu ako mbali na wasiomjua, lakini wanaomjua Mungu wanajua Mungu ako kila mahali na Mungu anatenda mazuri kwa wale wanaomwamini.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo Biblia imetuambia ya kwamba kuelekea chini mstari wa 5, e Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako. Hapo ndio nataka kuangalie jinsi yalivyo makuu matendo ya nani? Matendo ya Mungu. Unajua, tukianza kuangalia historia ya Daudi, jinsi Mungu amemtenda mambo makuu. Alikuwa anafukuzwa na Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yule aliyekuwa mfalme wa kwanza wa Israeli aliposikia ya kwamba Daudi ametawazwa kuwa mfalme, na pia walipokuwa wameenda vita, ambaye walikuwa wamekuwa tisho katika Israeli, na kulikuwa na yule mtu aliyeitwa Goliato, alikuwa ni tisho kwa wana wa Israeli. Daudi alipoenda kumenyana na yule Goliato, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi hawakuamini ya kwamba Daudi anaweza kumenyana na yule mtu, maana Daudi alikuwa ni mtoto mchanga, alikuwa ni kijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mfalme akamwambia, huyu mtu hutaweza kukabiliana naye. Enea katika vita, ni mtu amezoea kwenye vita, ni mtu amekaa vita maishani mwake yote. Biblia inasema ya kwamba mti wa mkuki wake ilikuwa ni kama, Biblia inasemaje? Inahitaji omwaro kwa lugha ya Kisii. Yaani ni mti ambaye ni mkubwa hata mtu wa kawaida hutaweza tu kubeba na mkono, lakini mkuki, mti wa mkuki ule wa Goliathi ulikuwa mzito, ulikuwa mti mkubwa, mtu wa kawaida angeweza kubebana naye tena aenda naye vita. Ule mti peke yake ungemsababishia auawe na maadui zake, lakini Goliathi huo mti ndiye alikuwa amebeba, na ile kichwa cha mkuki ndio kilikuwa kilo 5. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kitu kizito. Sasa watu walipoona Goliathi ndio yeye anakuja kupigana, walirudi nyuma wakaogopa. Ndiposa Goliathi akasema, nichagulie mtu mmoja kati ya Waisraeli apigane nami, akinishinda tutakuwa watumwa wenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Daudi akajitoa, maana alikuwa amepakwa mafuta, akaenda kumenyana na ule Goliathi. Watu wakamwambia hapana, hautaweza. Lakini akasema, Mungu aliyeniwezesha akanishindania na kuniokoa na mikono wa simba walipokuja kula kondoo niliyokuwa nikichunga, huyo Mungu ataniokoa na mikono ya huyu Goliathi. Kwa hiyo Daudi akaenda akapigana vita na akamshinda yule Goliathi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa hapo ndio nyimbo zikainuka zikimsifu nani? Daudi, zikisema, wakitangulia Saulo ameua maelfu yake, lakini Daudi ameua maelfu na maelfu na mamia ya watu. Na hiyo chuki ikamwingia Saulo, akasema sasa hawa watu ni kama wamepeana ufalme kwa Daudi, mimi sina kitu. Akaanza kumfuata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikwambie jambo moja hapo juu ya huyu Saulo na huyu Daudi, yale maajabu Mungu ameyatenda. Mtu mjinga hawezi kufumbua mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akakimbia siku moja, akaingia ndani ya pango na akaingia ndani na hilo hilo pango, huyu adui wake Saulo naye akaja, naye akajificha hapo usiku, tulia kulala. Bwana asifiwe sana. Na ni pango moja, adui anayekimbiza mtu wa Mungu ameingia, mtu wa Mungu ameingia hapo na adui wake ameingia hapo. Haleluya.
Amen.
Wale waliokuwa ndani wakatambua kuna watu wako hapa. Walipokuja kuangalia wakaona ni Saulo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kiriba cha maji wakachukua na ule mkuki wakatoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Asubuhi kulipokucha, Saulo akatoka hapa, hana mkuki, hana kiriba cha maji. Walipofika mlima mwingine, Sasa ndio Daudi akatokea akamwambia, Bwana we, mimi sina ubaya na wewe. Ningetaka kukuua. Usiku wa leo ningekuua. Tazama, hauna mkuki, hauna kiriba cha maji. Sasa hawa watumishi wako wamekulinda namna gani? Ndio hii ninakuonyesha mimi sina ubaya na wewe. Ndio hii, ndio huu mkuki na kiriba cha maji ndio hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ujue walikuwa ndani ya pango moja. Hayo mambo yanatuonyesha Mungu ni wa ajabu na mambo yake ni kama mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Daudi anamwambia ninafurahia matendo yako. Mimi Daudi ninafurahia matendo yako. Kama sio wewe, siku ile nilikuwa ndani ya pango pale Sauli alipo angetambua niko pale ndani, angeniangamiza, singeishi. Siku ya leo nitoe shukrani zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mafumbo ya Mungu ni ajabu, ni mambo makuu Mungu anayoyatenda. Anakuunganisha na adui wako, lakini adui hata kutenda kitu, Mungu akiwa katika upande wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiona Mungu amekupitisha katika maadui unasema nilikuwa na bahati namna gani? Hii ni bahati tu. Usiseme bahati, bali mtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa mgonjwa karibu na kifo na Mungu akutoa hapo, na usiseme ya kwamba nimepona, inaonekana sasa bahati yangu ya siku ya kifo itafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mungu alituma neno lake likawaokoa na makaburi. Unapomwamini Mungu, Mungu anakuokoa na kaburi. Siku yako ya kifo, shetani hana siku yako ya kifo. Kuna Mungu ameweka siku zetu za kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani hataki tufikie zile siku ambayo Mungu amefika. Shetani anakatiza masiku yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo shetani anapokunyemelea anataka akate siku zako, lakini Mungu akiwa katika upande wako atatimiza siku zako zile ambazo ameziweka ufurahie maisha. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hapo ndipo jua ya kwamba niligonjeka nikawa karibu na mauti, niliangalia kaburi lakini nikatoka pale. Bwana, matendo yako ni ajabu, yamenifurahisha. Hapo ndipo mtukuze Mungu, useme ni mkono wa Mungu umenitoa pale. Watu wenye nguvu walikuwa hivyo wakafa. Watu wa matajiri walikuwa wagonjwa hata kidogo kuliko ugonjwa waliokuwa nao wakaenda. Watu wanaojulikana vizuri katika taifa hili na zaidi ya taifa hili, waliojulikana katika ulimwengu wa utawala wakakafa, lakini wakabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini umebaki? Ni kwa nini leo hii unaishi? Unaishi tu kwa sababu matendo ya Mungu ni ajabu na mambo yake ni mafumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba uko na nguvu yoyote ambayo inaweza kukufanya uishi. Watu wenye nguvu zaidi, walio matajiri, wanaojulikana, wanaoweza kutafuta matibabu katika uweza, wameenda, lakini wewe unaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu Daudi anamsifu Mungu anasema, E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi yalivyo nini? Yalivyo makuu matendo yako, matendo ya Mungu. Unajua kama ingekuwa ni kutoa hongo, bila hongo imechukua mizizi nchi mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani dunia imechukua rushwa kuwa kitu cha maana sana. Mtu anaweza akauza nchi yake ili apate mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kama nchi yetu ya Kenya imeuzwa, ni nani ajui? Nchi yetu imefanya nini? Imeuzwa. Wacha niwaambie, nchi hii imebakia kidogo tunyang'anywe koti, kwa maana imeenda tena, imeenda ile ambayo inaweza kutushinda kulipa. Sasa itakuwa chini ya Wachina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani aliyefanya hivyo? Ni mwanadamu ndugu ambaye ni mzaliwa Mkenya, alipewa mali, yeye ni tajiri zaidi. Saizi yeye ni tajiri, akitaka kula chochote, akitaka kuuza watu wauawe, watauawa na atapeana hongo asiguswe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nikwambie ya kwamba kwa Mungu sio hivyo. Kuna watu wale wako na uwezo kifedha, kuna watu wako na heshima, wamejulikana. Bwana asifiwe sana. Lakini hao watu Mungu akiamua siku moja watakufa, wataenda. Mungu hawezi kuangalia jinsi walivyo na utajiri, jinsi walivyo na heshima. Siku moja wataenda, lakini wewe usio na kitu ambao umeuzwa, usiwe Mkenya hata wa China, wakibadilisha jina la Kenya waiite kwa jina lingine, utakuwa ndani katika hilo jina umeitwa na Wachina, lakini bado Mungu anakutambua wewe ni Mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unasikia vile nakwambia, mambo Mungu anayoyafanya ni mambo makuu, ni mambo ya ajabu tunayostahili kumfurahia. Tumwambie Mungu asante, tumkutukuze, kwa sababu yeye hawezi kupewa rushwa ili ukakufe mwingine aliye na pesa aendelee kuishi. Mwenye pesa siku yake ikifika ataenda tu, hata hiyo pesa yake itamzuia kifo chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye kiongozi katika maisha, katika ulimwengu huu, siku yake ya kifo ikifika hataweza kuishi kwa sababu ni kiongozi. Anaweza kafa hata akiwa ofisini, anaweza kafa hata akiwa ni kiongozi ambaye amekalia kiti cha uongozi. Mungu haiangalii siku ya mwanadamu ikifika, imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wangekuwa wanatoa pesa siku ya leo, matajiri wangeishi peke yake, wengine tungekuwa tumeuswa. Lakini matendo ya Mungu ni ya ajabu, ni mambo makuu ambao mwanadamu huwezi kuelewa ukiwa mjinga. Lakini wale ambao tunajua, tunaenda kumshukuru Mungu, tunasema Baba, kama ningekuwa nalipia hewa peke yake ninayofuta, ningetoa pesa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hii mambo ya COVID-19, ile oxygen mnasikia watu wanawekewa ili waendelee kung'ang'ania maisha yao wakipatiwa matibabu, ni is very expensive, ni pesa wanaolipa nyingi. Ingekuwa ni pesa tu walipe hivi. Najua serikali inagharamia mahali na wewe unaweza kugharamia kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ungeweza kugharamia, lakini ujue hii oxygen wanaopeana pale ndio hii tunaovuta hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia ni oxygen eti amewekea oxygen, usifikiri ni oxygen nyingine tofauti, ni ya Mungu. Sasa wakihifadhi wakiweka kwa ile silinda, sasa wanauza pesa, lakini Mungu hajaiweka kwa silinda. Sasa ametupatia tu bure. Hiyo inastahili umwambie asante Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umeona jambo ambalo linaweza kufanya ufurahie, ujue mafumbo ya Mungu ni makubwa. Mwanadamu akiweka ile oxygen kwa silinda anaiuza pesa nyingi, hutaweza kulipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunasoma mstari wa 6. Natuambia mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Kwa hivyo kanisa kama kanisa, mimi na wewe tunastahili kujua maneno makubwa ambayo Mungu anayatenda, mambo ya ajabu Mungu anayotenda maishani mwetu. Tumshukuru kila wakati. Kwa hivyo nataka nilete jambo la kumshukuru Mungu. Kama ni mtu aliye na hekima, kama ni mtu aliye na maarifa, aliye na ufahamu kujua ni kwa sababu ya Mungu siku ya leo ninakaa jinsi ninavyokaa. Unajua wengine pengine wako na pesa, wako hospitalini. Watu wengine wameandikiwa waenda kucheki mahospitali, madaktari wawaone wanaendelea namna gani, lakini kuna wewe huyu hujui mambo ya daktari, miaka nenda siku rudi, unaishi tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya ni mambo unastahili ujue ni Mungu ametenda, ili sifa zikaweza kutoka kinywani mwako kumwambia Mungu asante. Nataka tuangalie kitabu cha Warumi, Warumi 9.
Agoteba ng'a gose tari igo rioka,
Usetari boigo rioka.
korende Rebeka nere nabogoretie oborito ase omosacha oyomo,
Rebeka nere ase omosacha oyomo.
ekero abana baria konya bataraiborwa
Abana bali konya kero bataraiborwa,
na batarakora amaya gose amabe,
batarakora amaya gose amabe,
ng'ina nigo atebetigwe, oyo omonene
ng'ina nigo atebetigwe akorere,
nakorere oyo omoke,
nakorere oyo omoke.
nakorere oyo omoke.
Ehe,
Igo omoroberio o Nyasaye bwogochora goika ogenderere,
nigo omoroberio Nyasaye bwogochora goika ogenderere,
tari ase eng'encho y'ogokora kw'abanto,
tari ase eng'encho y'ogokora kwa abanto.
korende ase Okorangeria kwaye.
Hapo kuna jambo hapo unataka uangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Rebeka alipokuwa mjamzito kwa mume mmoja aliwazaa wana wawili ambao ni Esau na Yakobo. Kabla hawajazaliwa hao watoto, Biblia inatuambia ya kwamba huyu Rebeka ambaye ni mama ya hao watoto aliambiwa na Mungu, mkubwa atamtumikia mdogo. Katika kabila la Israeli walikuwa wanajua ya kwamba mkubwa ndio anakuwa kiongozi, ndio anaongoza wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata jamii za watu wengi wanafanya hivyo. Wanapopeana urithi, kijana mkubwa ndiye anapewa mali nyingi. Bwana asifiwe. Lakini kinyume na Mungu, Biblia inasema Yakobo nini, Rebeka alipokuwa mjamzito na hata wasaa wale watoto watokee nje, Mungu alikuwa amesema ya kwamba mkubwa atatumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili ya kwamba kusudi la Mungu liweze kutimia, sio kwamba ni kazi mtu atakayefanya ili Mungu aweze kumtenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa Mungu amekuchagua, ikiwa Mungu amekuchagua na amekufanya kuwa wa baraka, na Mungu amefanya mpango wa kukuinua, haijalishi ni jinsi gani umezaliwa, haijalishi ni wapi umezaliwa, boma gani, haijalishi ni maisha gani unaishi. Biblia inatuambia huyu Yakobo alikuwa ni mtu wa kukaa katika hema, na yule Esau alikuwa ni mtu wa kwenda mawindoni na kwenda kuleta nyama iweze kukuliwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akawa anapendwa na baba yake sana, na wakati ulipofika, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka nikwambie mafumbo ya Mungu ni makubwa, mtu mjinga hawezi kufumbua. Esau, Rebeka alikuwa ameambiwa hilo neno. Ninaamini ya kwamba alikuwa ameambia bwana wake Isaka ya kwamba Mungu amesema nami ya kwamba niko na watoto wawili ingawa hawajazaliwa, na mkubwa huyu atakuwa yani huyu mkubwa nimeambiwa atatumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, Isaka hakutambua hayo maneno Mungu aliyoyasema. Lakini hayo maneno yalikuwa katika moyo wa nani? Wa Rebeka aliyesemeshwa na Mungu ya kwamba mkubwa atatumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ulipokaribia Isaka kwenda kufa, na wote alikuwa anajua vizuri ya kwamba huyu Isaka, amini huyu Esau ndio mbarikiwa. Huyu Esau, huyu Yakobo ndiye atakuwa mrithi wa vitu vyote, maana Biblia inasema mkubwa atamtumikia mdogo. Na walipozaliwa Esau akazaliwa mara ya kwanza, Yakobo akatoka nyuma. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ikawa Isaka anajua Esau ndio mkubwa, na imesemekana kwa Mungu ya kwamba huyu mkubwa ndiye atakayetumikia huyu mdogo. Kwa hivyo huyu mdogo ndiye anastahili kuwa mbarikiwa. Lakini Isaka akamwambia Esau, chukua upinde wako na silaha zako, enda kule msituni ukawinde mali, ukalete nyama nzuri ile ninayopenda, nile na moyo wangu furahi, nikubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo ya Mungu, wacha nikwambie, mjinga hawezi kutambua na hawezi kujua, kwa sababu Mungu aliposema atambariki Yakobo na amemkataa Esau, makusudi ya Mungu yalitimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Esau ameenda mawindoni, aliporudi, kitu cha kwanza Esau alipofanya, kama mafumbo ya Mungu yatimie, Esau aliuza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza bila kujua. Alikuja akiwa na njaa, akamwambia Yakobo, niko na njaa, kwa nini nipe na njaa na usinipatie chakula hiki ulicho nacho nikule? Yakobo akamwambia, utaniusia urithi wa kuzaliwa wa kwanza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Esau akamwambia, sio kitu kukaa na urithi wa kuzaliwa wa kwanza nikiwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo akapeana urithi, mara ya kwanza ameuza, mara ya pili ndio hiyo. Mama yake amesikia habari ya Isaka vile anataka ambariki Esau. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia ya kwamba Rebeka kwa sababu alikuwa ameambiwa na Mungu mkubwa atamtumikia mdogo, akaenda kwa Yakobo akamwambia, Chinje, utengenezee baba yako chakula kizuri, umletee akule. Yakobo akaanza kusita hapo, akauliza, mimi sio mtu wa manyoya kama vile Esau alivyo, si baba yangu atanisikia, badala ya kunibariki anilaani? Kwa maana akijua mimi ni Yakobo, badala ya hiyo baraka naenda kutafuta kwake atanilaani. Afadhali nikae hivi nilivyo kuliko kuenda kupokea nini? Kupokea laana. Lakini ilikuwa ni mafumbo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mambo ya Mungu lazima yatimie. Lazima neno Mungu aliyekusudia litatimia kama ni maishani mwako. Ikiwa Mungu amesema maishani mwako atakubariki, Bwana Yesu asifiwe sana. Amini ya kwamba atakubariki, na watu wanaona hauna njia ya kupata baraka. Usiangalie upande na upande, bali mwangalie Mungu peke yake aliye na uwezo wa kukubariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo neno Mungu alilolisema, nataka nikwambie ni mafumbo kwa mwanadamu akiwa ni mjinga. Watu wengine wanaangalia, mimi nimezaliwa familia maskini, hiyo baraka itatoka wapi? Mimi sitasoma, hiyo baraka itatoka wapi? Anaangalia kule na kule kwa jamii, anaona kuna jamii anaweza kunisongeza nami niweze kubarikiwa. Nataka nikwambie kwamba baraka ya Mungu iendi na mawazo ya mwanadamu. Baraka ya Mungu ni mafumbo. Akisema nitakubariki, wacha nikwambie atakubariki, kama vile Daudi anasema matendo yako yamenifurahisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima Mungu atatenda jambo kisio cha kawaida. Kwa hivyo pia Biblia inasema Mungu alimpenda Yakobo na akasema huyu mkubwa atatumikia mdogo, na hivyo ndivyo ilikuwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Yakobo Isaka alipotaka kubadilisha yale maneno, maneno ya mwanadamu hayataweza kusimama mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Saulo ambaye tunamuita Paul alitaka kuangamiza kanisa. Alikuwa na hasira, alikuwa na uchungu alipoona Wakristo wakimsifu Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Akaamua kuangamiza kabisa isiwe tena. Akaangalia na njia zozote zile. Biblia inasema alikuwa anaingia nyumba kwa nyumba akiwatoa wale Wakristo na kuwaleta magerezani, wengine wakapigwa, wengine wakiuawa kwa mawe kama Stefano. Saulo akitaka kuangamiza lile kanisa, kwa sababu hakuwa anajua kanisa mpango wake ni gani. Alikuwa anajua mambo ya sheria ile ya kwanza ambayo ilikuwa ni mafumbo, lakini hiyo sheria ilikuwa ikimwonyesha Kristo. Kila Biblia in the Old Testament prophets ilikuwa ikimtaja Kristo. Bwana asifiwe. Nataka nikuambie Abrahamu alipoitwa, kabla Abrahamu ya kuitwa, wakati Adamu na Hawa walipotenda dhambi, hapo ndio Kristo akatangazwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipotenda dhambi, hapo ndio Kristo akatangazwa, lakini hakuna wale waliomjua Kristo ametangazwa. Maana Mungu, Biblia inasema alipopata wale wameingia msituni, alitoa ngozi akafunika, na maandiko yanasema ni ngozi za kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yohana Mbatizaji anapoenda kubatiza kule mto wa Yordani, anapomuona Kristo pale anasema, tazama kondoo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazama kondoo wa Mungu anayetoa dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo Kristo pale kule pale bustani mwa Edeni kondoo walichinjwa ili mwanadamu afunikwe. Na sisi nataka nikuambie ya kwamba wokovu wetu sio kitu tumefanya, sio kazi tumefanya, dhambi zetu zimefunikwa. Bwana asifiwe sana. Hatujatoa sadaka sisi, aliyetoa sadaka ni Kristo Yesu, ambaye Biblia inamtaja kuanzia kitabu cha Agano la Kale huko kitabu cha Mwanzo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mafumbo ya Mungu lazima yatatimia, kama vile alichinja wale kondoo akafunika Adamu na Hawa uchi wao na ile aibu na zile dhambi, ndiposa akakubalika. Na hivyo ndivyo makusudi ya Mungu lazima yatatimia, na kila jambo anaposema lazima kitimie, ijapokuwa siri ni kwamba watakayejua hayo mapenzi ya Mungu jinsi yanatimizwa ni wale watu walio na hekima, ni wale watu wanaomwamini Mungu kwamba yupo na wanaomba Mungu atimize makusudi yake. Lakini wapumbavu hawajui mambo hayo, hawatambui mambo hayo. Wakati Rebeka anapozaa watoto ilikuwa Na Isaka akataka kubatilisha ile baraka, lakini hakuweza. Nilikuwa nataka nikwambie, Saulo alikuwa anataka abatilishe kanisa isiendelee kuwepo, iangamize paki na ile ya Kifarisai peke yake. Siku ya leo tungekuwa tunaabudu Judaism, lakini mpango wa Mungu ilikuwa after coming to the Old Testament period, tukivuka tuende New Testament, kuzaliwa kwake Kristo Yesu ndio New Testament inaanzia. Sasa mambo yabatilike, tuanze kumwabudu Mungu sasa katika roho na kweli, sio kutoa sadaka, maana Kristo ametoa nini? Sadaka amekuwa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Saulo alikuwa anaamini mambo ya kutoa sadaka, kuleta sadaka iteketezwe tena ule kuhani aliyekuwa anachaguliwa kwa Mungu. Lakini Yesu alikuwa ni kuhani mkuu aliyechaguliwa na Mungu, akaonja kila mateso na majaribu sisi wanadamu tunayopitia, ako mbinguni ili aweze kuchukua maovu na majaribu yetu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuweza kuangamiza kanisa. Baadaye Paulo anasema jambo moja, nataka usome, tuko karibu kumaliza. Nataka usikie jambo Paulo aliposema. Kufungua Wafilipi 3. Kuna jambo hapo utakuta na Paulo anasema Wafilipi 3.
Ya Kristo.
Kwa sababu ya Kristo, mstari wa 8.
Ee nabarire onsi
Namu nimehesabu yote
ng'a abeire bosa ase eng'encho y'obuya
kuwa bure kwa uzuri
botari nekerengo botari yo ee nabarire onsi ng'a abeire bosa ase eng'encho y'obuya botari nekerengo.
kwa uzuri usio na kipimo.
Eng'encho yaye okomanya Kristo Yeso
Maana yake kumjua Kristo Bwana wangu, Bwana
omonene one. Ase eng'encho yaye natigire ebinto bionsi na kobibara buna eubi
kwa sababu yake nimeacha mambo yote na kuhesabu kuwa bure
erinde imonyore Kristo.
ili nimpate Kristo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo huyu Paulo aliyetaka kuangamiza kanisa kwa sababu ya kutetea kanisa la Kiyahudi, kwa sababu ya kusema hayo mambo yanayosema kwamba kuna Yesu ni mkuu, haya hayatakikani katika Israeli. Lazima watu tuchunge na kulinda sheria ya Musa. Akawa anafuriza kila popote aliposikia Wakristo wanaonekana, anaenda kuwatesa na kuangamiza. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini siku moja, kwa sababu Mungu aliona huyu Saulo ni mtu aliye na imani, isipokuwa alifanya hayo mambo kwa kutojua, because of foolishness, alikuwa mjinga. Kuna mambo ukisoma katika Timotheo, sababu iliyofanya Saulo afanye hiyo maneno ni ujinga.
Omonene oito Yeso.
First Timothy chapter number 1 verse 12.
First Timothy. Sawa. Namwakere Kristo Yeso omonene oito
Na mwakere Kristo Yesu omonene oito oyo mbegete chingu ng'ambuya mono
oyombegete chinguru ng'a mbuya mono ekiagera andoche ng'a nigo inde omwegenwa
ekiagera ndoche ng'a nigo omwegenwa
akambeka obosomba bwaye
akambeka obosomba bwaye nonye neritang'ani narenge nonye neritang'ani nare gokora gento kieke komorama na komochanda
nonye ne ritang'ani narenge komorama na komochanda boigo narenge omochege korende ere akandorera amabera
nabo igo narenge omochege korende ere akandorera amabera
ekiagera nakorete bo
ekiagera nakorete bo ase ogotamanya.
ase ogotamanya
Tupigie Yesu makofi mazuri, tupigie Yesu makofi mazuri.
ase ogotegena. Amen.
Nilikuwa nimetenda hayo mambo ya kuharibu kanisa la Kristo kwa sababu ya kutoamini na kutojua. Paulo alipokuwa akitaka kuharibu kanisa ni kwa sababu ya kutoamini na kwa sababu ya ujinga aliyekuwa naye. Yaani hakuwa anajua mpango wa wokovu wa Mungu Ulikuwa namna gani? Ilikuwa ni mafumbo, ilikuwa tu ni siri, hakuwa amejua. Kwa hivyo Paulo katika ujinga alikuwa anafuriza kuharibu kanisa, lakini alipokutana na huyu Kristo, wakati ule Biblia inasema alikuwa anaenda Dameski, aende kuleta walioita jina la Kristo, awalete Yerusalemu, wafungwe wengine wateswe. Mungu akamtokea njiani na kumuita kwa jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia ya kwamba sauti ilitoka juu mbinguni. Wacha nikwambie kitu kitakusaidia. Mwamini Mungu aliye juu. Na jambo analokuambia usiangalie ni kwa mwanadamu. Pengine anaweza kukuambia katika mafumbo usiku, maneno ya usiku ama maono ya usiku. Inastahili ujue Mungu amesema na wewe. Usianze kuuliza mtu sasa hii iko namna gani? Afadhali pengine uende kwa mhubiri akwambie Mungu amesema na wewe, sina majibu, lakini inabidi tuombe. Endelea kuomba, Mungu atakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiwe mkalimani wa kukudanganya kwamba hii pengine inakuwa namna hii. Hapana, mambo yako na Mungu ni siri. Kwa hivyo Saulo alipokutana na Mungu, sauti ikamuita kutoka juu. Aliuliza, ni nani wewe Bwana ninaouti? Ni nani ninaosumbua? Kwa hivyo Biblia inatuambia sauti ikamwambia yule Saulo alipokuwa ameanguka chini, ni mimi Yesu unaotesa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tangu siku hiyo, kwa sababu sauti ilitoka juu mbinguni ikimuita Saulo kwa jina, Saulo akajua Mungu anaishi mbinguni, huyu ndiye ananiita. Akaamua kumtumikia Mungu tangu siku hiyo, na huyo Mungu Saulo akamjua. Ndio posa anasema kile kitabu cha Wafilipi, Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba kwa mambo yote yaliyokuwa faida kwangu nimehesabu kuwa hasara tena bure, kwa sababu ya kumjua Kristo Bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hujamjua huyo Kristo kwamba ni Bwana mbingu na dunia, ni Bwana wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutakuwa unatumikia Mungu jinsi inavyohitajika, kwa sababu maneno ya Mungu ni fumbo, maneno ya Mungu mengine ni siri, matendo yake ni makuu. Lazima ufumbuliwe macho, upewe hekima ya mbinguni, utambue jinsi Mungu anavyotenda kazi yake, sio kama mwanadamu ili uweze kufikiria jinsi utakavyomtumikia Mungu. Hapana, sisi hatufikirii vile tunamtumikia Mungu, bali Mungu ndiye anatuongoza kushuhudia yale matua makuu ambayo ametenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu hawezi kufikiria hivi ndio nimtumikie Mungu. Hapana, hiyo mafikira yako ni upumbavu kwa Mungu. Naweza kuwa umesoma ufikirie sasa nikifikiri hivi sasa pengine ndio naweza kufanya vile Mungu anataka afanye. Hapana. Sisi tunaongozwa na Roho wa Mungu jinsi tunahitajika tufanyie Mungu. Na hapo ndio tunakuwa katika njia salama. Ndio tunakuwa katika ushindi. Tena ndio tunakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu Mungu akiwa katika upande wetu hakuna aliye juu yetu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko zaidi ya washindi, tuko washindi zaidi ya washindi ikiwa Mungu ako katika upande wetu. Kwa hivyo wanaheri wale ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu, wakiongozwa kutenda jambo lolote, kwa macho ya mwanadamu linaweza kuonekana haliwezekani, lakini kwao, kwa sababu Mungu ako pamoja nao, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatenda mambo yote kwa Mungu yule akutiaye nguvu, lakini kwa sababu mambo ya Mungu ni siri, tunahitaji kumwomba Mungu, Bwana tufunulie, kwa maana ni siri. Ndio sababu watu wengi hawajui wataenda mbinguni ama watapotelea wapi. Leo hii nataka niambie kanisa, sisi sote tunaenda mbinguni tukimwamini Kristo. Maana Kristo alienda wapi? Alienda mbinguni. Alienda kutengeneza makao. Alienda kutengenezea nani? Yeye si mwanadamu aseme uongo. Ana upendeleo kwamba umetoka katika nyumba ya umaskini. Ana upendeleo kwamba huna kisomo. Ana upendeleo kwamba hujulikani. Wacha nikwambie, siku moja yule tajiri na yule maskini Lazaro wote wakafa. Biblia inasema malaika akaja akachukua mwili, akachukua uhai wa yule maskini. Hakupendelea yule tajiri kwamba anaishi maisha mazuri anatakikana aende kukaa mbinguni. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtenda maovu uwe tajiri kiasi gani, ufanye namna gani, ujifurahishe namna gani, jua ya kwamba umejitengenezea makao ya uharibifu, jehanamu ya milele. Lakini ikiwa wewe ni maskini, Bwana asifiwe sana. Wewe ni maskini lakini unampenda Mungu na kumtumikia, nataka nikwambie umetengenezewa makao juu mbinguni. Pale ndio tunaenda kuishi sisi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, tutaenda kwa kujipima kwako na kujiangalia kwako, unauliza tutakwenda, sio kwa nguvu zako. Biblia inasema alipoenda pale kwa mlima wa Mizeituni akaongea na wale Mitume. Akajitenga kiasi cha kutupa jiwe. Na alipojitenga hivyo, akisa kuongea na watu akawaambia, rudi Yerusalemu, muongojee hati, mjazwe Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu mwanzie Yerusalemu. Kazi ikaisha, akapeana kazi kwa wanafunzi wake, akapeana kazi kwa mitume. Bwana asifiwe sana. Alipopeana kazi, Biblia inasema alipanda mawingu akafanya nini? Kaenda mbinguni kutengeneza makao. Usijiulize itaenda namna gani, nataka nikujiulize siku ya leo, huu mwili ambao unapendeza kula na kunywa kila wakati, ambao usipoomba, usipokula hautaweza kufanya kazi. Wengine hawataki kuomba, maana miili yao haitaki kuomba. Nataka nikwambie leo ujue ya kwamba damu na nyama hazina urithi katika ufalme wa Mungu. Huu mwili utabatilishwa, tutavalishwa miili ambayo haitoki, miili ambayo haiishi nguvu, miili ambayo haizeeki, miili ambayo haikufi, miili ambayo haishikwi na magonjwa. Sasa tutakuwa wakamilifu pale tu mbinguni. Mwanzo wetu ni leo. Pale mbinguni hakuna njaa, pale mbinguni hakuna ugali na sukuma wiki, hakuna omena. Jifundishe siku ya leo kukaa na kuomba, ili tuendapo pale mbinguni tutakula chakula cha kimbinguni kile Mungu ambaye ameandaa peke yake, sisi hatukijui.
Amen. Yes.
Lakini kwetu kujifundisha ni maisha yale Kristo aliyokaa, kuomba na kufunga, ili aweze kushindana na nguvu za giza zilizo na ujanja. Kwa hivyo usipoomba na kufunga, nguvu za giza zitakwambia usipokula utakufa. Kwani utaenda wapi? Si utakufa kama Yesu hatarudi? Kufa katika maombi, usiku waende mbinguni kama vile Lazaro alienda mbinguni. Watu wengine hawataki kuomba, wengine wanataka wakule wakunywe. Sasa nataka kuomba kidogo hivi, naona njaa, nitakufa, nitakufa. Acha nikwambie, utakufa lazima kama Yesu hatafanya nini? Atarudi. Na ikiwa atarudi, ukiwa na huu mwili hujaomba, shetani anakukalia, bado utakufa zaidi kifo ya pili, maana utatupa jehanamu ya moto, ndio kifo ya pili. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mambo ya Mungu ni siri, tutafute Mungu, tumuombe Mungu atufunulie, atuongoze katika roho, tutakuwa washindi zaidi ya washindi. Maana matendo ya Mungu ni makuu, asiyejua hatajua ni Mungu anatenda. Mungu akikubariki, pengine utasema hii ni kazi ya mikono yangu, mimi ndio nimefanya. Aliambia Waisraeli, mtakapofika Kanaani mkibarikiwa, mtu asije akamsahau Mungu, aseme ni akili yangu imenipatia, ni nguvu yangu imenipatia. Bali jua Mungu ndiye amekupa akili, amekupa na nguvu kupata mali. Kwa hivyo kama umepata mali, umekuwa na utajiri, umekuwa umesoma, umekuwa na heshima, ni Mungu amepeana hivyo, mshukuru Mungu. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe kanisa. Tetee umetusamehe kanisa. Tusimame tuombe. Baba wetu, asante. Pokea sifa na heshima kwa sababu neno lako ni mafumbo. Asante, pokea sifa ni kwa sababu leo hii Bwana umetimiza ili kwamba walio wapumbavu na wajinga hawajui hilo neno lako jinsi linavyotimika. Bwana ukamwambia Rebeka ya kwamba hakuna watoto wawili ama mataifa mawili, mkubwa atamtumikia mdogo. Mungu ukatimiza makusudi yako. Isaka alipotaka kubatilisha hukumu yako, Mungu hakuweza kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu unayetimiza mafumbo na makusudi yako. Jinsi mwanadamu atarajii, unatenda mambo yasiyo kawaida. Wacha nikuinue siku ya leo, wacha nikupe sifa na heshima, ni kwa sababu sio mwanadamu useme uongo. Wewe sio Mungu akubatilisha mawazo, sio Mungu akubatilika. Uliosema utabariki kanisa na utainua kanisa, siku ya leo nakabidhi hili kanisa mikononi mwako. Tetea kanisa yako, pigania kanisa yako, inua wamama, inua vijana, inua wazee, watende mema, nyoosha mkono wako katika maisha yao, waguse mara ingine tena, wape hekima, wape maarifa, wape fahamu, watambue jinsi Mungu amekusudia kubariki watoto wako, wawe wakubwa wawe wadogo, wamekusudia baraka. Mtu awaye yote asijione ya kwamba utambariki, maana sio Mungu anayependelea uso wa mwanadamu. Wewe ni Mungu akubariki, wewe ni Mungu akuinua, tena ni Mungu akutetea walio wanyonge. Yakobo alipokuwa mdogo ukamuinua, ukamtetea, ukamfanya kuwa mwenye nguvu, akawa mrithi katika ile haki ya Abrahamu, Isaka. Mungu wa majeshi ndio mrithi wa Israeli, ndio baba wa wale 12, ndiye amejulikana Israeli, ndiye mbarikiwa, ingawaje alikuwa ni mdogo, ingawaje alijiona hawezi. Alipoambiwa hii baraka ni yako, alisema badala ya kwenda kudanganya baba yangu ili anibariki, pengine naweza kupata laana, wacha hiyo ikae. Lakini aliposukuma akapokea hiyo baraka. Yeye ni mwenye baraka. Kuna watu Wengine hapa wanajiona hawatabarikiwa, hawana nguvu ya kupokea baraka, hawana uwezo, hawana akili, hawana hekima, hawana maarifa, hawataki jamii yenye nguvu. Na kabidhi mikononi mwako, naomba Mungu ajalie neema na kibali, jinsi alipojalia yule Yakobo akawa mkubwa kuliko ndugu yake mzaliwa wa kwanza Esau, akawa mrithi wa haki zako. Asante kwa sababu wengi hapa watakuwa warithi wa haki zako, maana umesema utawainua juu ya mataifa. Wacha wamama wakainuliwe juu ya mataifa yote wanapojua siri zako Mungu. Wacha vijana wakainuliwe juu ya mataifa, jua siri za kuinuliwa kwako, kwamba ujinyenyekeze Mungu akainue na wazee katika nyumba hii, wacha wawe na uwezo na nguvu, na hata wakainuliwe juu ya mataifa yote, na ijulikane ni Mungu wa kuinua ambao umeinua walio wanyonge, waliojidharau, waliona hawataweza. Wewe Mungu mwenye naweza, naomba kuwatie nguvu, wakasimama katika imani, jinsi walipomtia Abrahamu imani, akambariki akuwa mzee na akawa na nguvu, akamzaa Isaka, Isaka ndiye akamzaa Esau na Yakobo, Yakobo ndio yule mwenye taifa la Israeli. Wacha hawa wewe mataifa makubwa wakaweza kurithi baraka zako. Pokea sifa na heshima Baba yetu, tenda miujiza. Wacha neno lako Mungu lipate nafasi katika mioyo, likazae matunda. Neno lako kama mvua halitoki kwa kinywa chako bure, linatoka likiwa na uwezo, ikiwa na makusudi ya kwamba utabariki na baraka zako mfalme, hasina Bwana majuto. Utabariki hata wale ambaye mwanadamu anasema hana uwezo wa kubarikiwa ama astahili kubarikiwa. Kwako Mungu angalie kama mwanadamu walipoingia katika nyumba ya Jese, waliangalia vijana wa kwanza, wao ndio walistahili kuwa wafalme, lakini huyu Daudi akasauliwa, akawa ndiye mfalme. Alipokuwa kicha alikuwa ametharauliwa na kusauliwa, lakini akainuliwa kuwa mfalme. Hata Sauli mfalme wa kwanza alipokuwa ameteuliwa kwa mfalme katika Israeli alijidharau na kuona hataweza, lakini Mungu ulipomuinua ukampaka mafuta akaongoza taifa la Israeli na kushinda vita mara kata kwa kata. Wewe ndiye Mungu akushindania waliodharauliwa na kuwa wanyonge, ndio nainua walio Bwana tunishwa na kudharauliwa. Bwana inua kila mmoja ambaye atakaye kuamini, na dunia ijue ni matendo ya Mungu yanayoshangaza na kufurahisha, ya kwamba dunia ijue ni Mungu ambaye ametenda yale Mungu yale matendo ambaye mwanadamu hangeweza kutenda. Asante, pokea sifa.
Sifa Baba yetu, leo hii nakamata maroho ya kujitunisha, nakamata nguvu zote ambazo zinafanya watu wasimwamini Mungu. Kuna maroho ya mashaka, kuna maroho ya kuvunjika moyo, kuna maroho ya kutoamini yanayokalia watu wako, yanayowashika koo, yanayowashika mioyo, yanayowashika imani. Ninafunga na kuvunja na kuharibu kila nguvu shetani aliyoweka mioyo ya watoto wako wasikuamini Mungu ya kwamba unatenda yasiyowezekana, unaweza kuyatenda yote mwanadamu asiyoweza kuyatenda. Baba, bariki jamii hii, bariki kanisa hili, inua kanisa hili, tenda miujiza, wacha watu wako watembee katika uwezo wako, ukawaondolee magonjwa, ukaondolee hofu, ukaondolee mashaka, ukaondolee Bwana kujitunisha na madharau waliojidharau wenyewe ya kwamba hawafai ama hawastahili. Hizo roho ambazo zinawakalia ya kujidharau kwamba hawafai ama hawastahili, wacha kafunjike na katoke, ikaanguke na kaelekea kuzimu chini katika jina la Yesu Kristo. Wacha neno lako liwe na nguvu, maana kwa hilo neno lifanya mbingu na nchi na vyote vinaonekana visionekana. Wacha neno lako lipate nafasi. Hilo neno ni kama mvua naponyesha kutoka mbinguni, itatimiza makusudi yako. Nyasi itamea na mbegu zitamea, zitaota na kuwa chakula na lishe. Baba, wacha hilo neno likatimize makusudi yako, maana limekuja kwa wakati ndani ya watoto wako, ya kwamba maneno yako ni mafumbo. Bwana, wajinga na wapumbavu hawawezi kutambua. Wacha walio na hekima yako watambue baraka yako, watambue Bwana siri zako, watambue mipango yako maishani mwao, ya kwamba hawatazaliwa wapate mateso, bali wamezaliwa kwa kufurahia na kupokea wokovu wako na kuishi kwa amani na ushindi. Sifa ni zako na utukufu ni kwako. Asante Baba wetu, inua kanisa, bariki kanisa, bariki waumini wote walio mbali, walio karibu. Wacha mapenzi yako yatendeke na sifa zikurudie katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mara tena naleta jamii hii, naleta hiki kisasi, naleta watoto wetu wadogo mikononi mwako. Ni watoto hawajitambui, hawana uwezo kukataa mema na Ninakamata na kufunga na kuvunja, ninakemea kila silaha shetani atakayotumika, kama ni silaha za tamaa, silaha za uongo na ujanja, silaha za usherati na uzinzi. Ninavunja kila aina ya silaha shetani anayotumika kuteka hawa nyara, ninavunja na kuharibu kila makao shetani anayotea, ninaharibu makazi yake, ninavunja ngome zake, ninabomoa kila kuta aliyojengea madhabahu yake, ninayang'oa na kuvunja maagano aliyoweka na kusema hawa watakuwa kitu kwa jina la Yesu Kristo. Wao wakubwa waliposema hawataendelea, wacha waendelee kwa jina la Yesu Kristo, kwamba watainuliwa, wacha wawe juu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakemea mapepo duni, ninakemea mapepo ya uovu, nakemea mapepo ya laana, umasikini na ufukara, ninakemea kila maroho za madharau na kutunishwa na kukataliwa na kutojua. Nakemea mapepo ya upumbavu, ujinga na uparaturi zikavunjike kwa jina la Yesu Kristo. Inua hawa Bwana, ni watoto wako, watende mema kwenye masomo, wainue, wawe mbele, wawe juu, wala wasiwe chini, wawe wa kwanza, wala wasiwe nyuma. Bwana, wafanye vichwa wala sio mikia. Baba, timiza neno lako na makusudi yako katika hiki kisasi. Magonjwa yanayoweza kuandama leo hii nafunja na kuharibu kila mbinu shetani anayetumika na magonjwa. Nakemea vikosi vya usiku, nakemea magonjwa za malaria, nakemea maradhi mbalimbali, ninakemea kila aina zote za mikosi na laana yote shetani anayoleta, ninavunja na kuangusha katika jina la Yesu Kristo. Inua hawa, wabariki na baraka, walinde usiku na mchana,